Wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Yeah, mtazamaji wa BM Online TV na another nyingine tena, nimemtembelea dada yetu ambaye anafanya kazi nzuri sana, ni kazi ya kitaifa, ni kazi ya kujitoa, ni kazi ngumu sana, anaitwa Frolah Nitetee.
Mi ninaitwa Flora Lauwo na ninafanya biashara, lakini vile vile mimi ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Kwenye Nitetee Foundation ndo kuna mambo mengi ambayo ndo yanasababisha nafahamika nadhani zaidi, kwa sababu ninafanya kazi ya jamii zaidi wagonjwa, lakini pia ninahudumia watoto na kutetea watu kama wewe. Kama umegongana na mke wako amekuzidi nguvu, wewe njoo tu mimi nakutetea.
Okay. Safi sana. Tuanzie hapo kwenye kazi yako. Ni kazi fulani ambayo of course ina changamoto nyingi pia. Ni kazi ya unapambana na wagonjwa na ndugu wale wagonjwa. Changamoto ambazo unazipitia kwenye ile kazi yako ya kutetea hasa wale wagonjwa wale, ni changamoto zipi?
Mi changamoto kwangu sio tatizo, kwa sababu siku zote ukifanya kitu kizuri lazima ukutane na changamoto, na siku zote kuna kamsemo anasema mti wenye matunda ndio watu wanauangalia, na hawawezi kuangalia mti ambao hauna matunda kwa sababu wanakuwa hawana muda nao. Kwa hiyo changamoto nakutana nazo nyingi kuliko mafanikio, lakini zile ndo zinazosababisha mimi nazidi kusonga mbele, napigana nazo na sogea.
Kuna issue ya mtoto ambaye sasa ni marehemu, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, anaitwa Rajabu. Kabla ya kifo chake tuliona ulikuwa uko naye Bennett sana, lakini kuna itilafu ilitokea kati ya wewe na ndugu zake. Kile kisa kilikuwaje? Tuelezee kidogo.
Mimi nilimfahamu Rajabu akiwa anaumwa, na nilimfahamu Rajabu kupitia mama ambaye alijitambulisha kwetu kama rafiki wa mama yake. Basi nilivyoona ile picha yake kwa kweli niliumia, nilienda moja kwa moja kwenda kumuona. Kwa hiyo nilivyofika pale, kitendo kwanza cha kumkuta ile hali aliyokuwa nayo, niliingia imani, nilijikuta naanza kumfanyia usafi bila hata kuvaa gloves, bila hata kuuliza chochote. Baada tu ya kuambiwa ana saratani ya mifupa, mimi nikaanza kumhudumia pale. Nikatoka, nikaja, nikarudi ofisini, nikaanza kuomba kwanza wadau waliotuzunguka, especially watu wa The Desk and Chair Foundation wakanipa wheelchair. Nikarudi pale, nikaendelea kumfanyia usafi nikiwa na mama yake, na baadaye nikaweza kumtoa nje kumkalisha kwenye ile wheelchair. Alikuwa analalamika sana viungo vinamuuma kwa sababu alikuwa ameshajikunja kabisa anyoki tena. Kwa hiyo nikamtoa nje, nikafurahi, tukaongea. Alikuwa ni mtoto mmoja charming sana. Yaani kiukweli ingekuwa ule mwili ninao mimi nisingekuwa hata naongea. Lakini alikuwa anaongea, anacheka, tunataniana, anaimba. Kwa hiyo nikaendelea kumhudumia, nikamleta kwenye social network, nikampeleka kwenye TV, watu wakamuona, wakamchangia. Kiukweli alichangiwa sio tu na watu wa kawaida, viongozi wakubwa, wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Dogo Janja, kina Wema Sepetu, kina Zari, wengi, Clouds pia walimuongelea sana huyo mtoto. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto mgonjwa sana kiasi kwamba kilichokuwa kinafanya watu wampende ni kwa sababu alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea, anashukuru, anafanya utani, anaimba nyimbo nyingi za wasanii. Kwa hiyo siku moja akazidiwa, ndo nikamchukua nikampeleka CF. Wakati nimempeleka CF nikawa nimebandika tangazo pale mlangoni kabisa, watu wasiingie kumpiga picha, watu waingie kumsalimia na kuondoka. Kwa hiyo kilichotokea nikawa tumechanga hela zikafika milioni 5. Nikamwambia mamake, nikamwambia hizi hela kaweke kwenye akaunti yako. Alafu ukishaweka hizi hela kwenye akaunti yako, hizi nyingine tunazopata utaendelea kuchukua unaweka kwenye akaunti yako. Basi yule mama akapeleka hela mara ya kwanza. Mara ya pili nikamuita nikampa tena milioni 6. Tulikuwa tunazitoa kwenye simu zote ambazo tulikuwa tunazitumia kuchangisha hela. Kwa hiyo kilichotokea, mtoto wake mkubwa ambaye ni mkubwa kwa marehemu akawa amekuja kutoka Arusha. Akamuuliza mamake, nimeshaona Rajabu amechangiwa mara Dogo Janja, mara kina Diamond, mara nani, hela ziko wapi? Mama akamwambia hela anazo Flora. Sasa sijajua wao kama familia, yawezekana aliogopa kumwambia kwamba hela ziko wapi. Akamwambia hela anazo Flora. Kwa hiyo yule kijana akaweka bifu na mimi sasa. Wameshakusanya hela nyingi. Kwa hiyo nilienda hospitali pale kumuona Rajabu, nikamkuta yule kaka amesimama mlangoni. Kanitunishia kweli kweli. Afu kapanda. Afu yani ni mtata, yani ukimwangalia tu usoni ni mtata yani. Kwa hiyo akanitunishia, huwezi kuingia sasa kumuona. Nikamuuliza, who are you? Wewe ni nani? Tumeweza kumtetea mtoto mpaka amefika hapa, alafu unanitunishia kifua. Hapa alipolazwa hospitali unalipa wewe?
Akaniambia sasa uwezi, akataka na kunipiga. Basi nikaona hii sasa rapture, nikaenda polisi, akakamatwa, akawekwa ndani. Basi mamake akaniomba, nikamtoa polisi, tukakaa tuongee aishe. Kwa hiyo wakati tunaongea, Rajab alikuwa ameshatoka hospitali. Kwa hiyo no, Rajab alikuwa hajatoka. Kwa hiyo tukakutana tukaongea, nikamwambia, akamuuliza mama yake mbele ya wale watu tulikuwa tumekaa nao, mama wewe hela zinachangwa kila siku, umeshapewa hata 100 au unatetea ujinga tu? Mama, nikamwambia mamako ndo anazo hela zote, mimi sina hela zenu, kwa hiyo unaniwekea bifu kwa sababu ya hela? Akasema, nikamwambia mamake, kwani wewe hujamwambia mwanao kwamba hela unazo wewe? Akasema hela ziko benki, mimi sina hela. Nikamwambia kwanza naomba slip za benki kwa sababu umeshanipa slip za milioni 5 na nimekupa tena milioni 6. Kwa hiyo nipe slip za benki ili na mimi nikaandike ripoti yangu kwamba mtoto huyu amepita kwenye taasisi ya Nitetee Foundation, kwa sababu mimi natunza ripoti. Leo na kesho kutwa imekuja labda, unajua hii ni serikali, lazima ufanye kazi kama serikali inavyotaka. Kwa hiyo nikamwambia nipe zile slip za benki za hela nilizokukabidhi, hata kama nilikusainisha, kwa sababu mimi sifanyi chochote bila kumsainisha mtu, sikurekodi bila kukusainisha, nashangaa tu umenirekodi bila kunisainisha. Kwa hiyo nikamwambia nipe zile slip nikatunze kwenye faili langu, nitakupa copy. Akanipa hizo za milioni 5. Nikamwambia bado nakudai slip za milioni 6. Akaniambia zile milioni 6 nimepeleka benki, akaanza kubabaika, nimepeleka benki hawajanipa slip. Nikamwambia no, haiwezekani hata siku moja. Nikachukua simu kwa sababu mimi ndo nilimtambulisha benki ili aweze kufungua account kwa sababu alikuwa hajui chochote. Nikawapigia, jamani, mbona mteja wangu amewaletea hela mjampa slip? Akaniambia Flora, hamna kitu kama hicho. Ameleta milioni 5 slip tumempa, milioni hizo nyingine unazosema 6 hajaleta. Nikamwambia mama, mimi ni Mchaga wa Marangu, sasa hapa nakupiga, nachokitaka ni slip za benki, otherwise naomba hela. Ndo yule mama amejifunga hela kila mahali, kwenye brazia, kwenye pochi, kwenye kila mahali kama mabomu, ile milioni 6. Kwa hiyo zile hela akazitoa zote akazimwaga pale mezani, anatembea nazo. Mtoto wake akamtizama, akamwambia sasa mama, kwa nini umefanya hivi? Wao wenyewe kwa wenyewe wakagombana. Mimi nikasema hiyo ni familia, mimi hainihusu. Nikamwambia sikilizeni, nimeshagundua nyie sio waaminifu. Mama ameweka hela benki na nyingine anazo, lakini hajawaambia nyie kama familia. Kwa maana hiyo mimi naona uaminifu wenu sio mzuri. Kwa hiyo hizi hela zimechangwa na taasisi ya Nitetee Foundation kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo ninachowaomba, hizi hela zitufungue akaunti ambayo kuna signatory hao watatu. Kuwe na Nitetee Foundation, kuwe na mmoja kati yenu nyewe wawili, mama ama kijana, lakini awepo na mgonjwa ambaye ni Rajabu. Hata kama anaweka dole, potelea mbali, hawezi kuandika, ataweka dole. Kwa sababu nakumbuka siku ambapo nilikuwa naenda kumtoa Rajabu hospitali ambao ni kesho yake, nilimwambia hela zote umechangiwa. Akaniambia mama mdogo, nimeshachangiwa shilingi ngapi? Nikamwambia nimeshachangiwa hela nyingi zinafika hata milioni 20. Ziko wapi? Nikamwambia ziko benki. Umeweka kwenye akaunti ya nani? Nikamwambia akaunti ya mama, wewe si unaumwa? Akaniambia mama mdogo, kwani nikiumwa mimi si hata dole na saini tu? Hii ikanionyesha jinsi gani hawana uaminifu na hela. Kwa hiyo nikamwambia mama, hizi milioni 6 hizi lazima tusaini pamoja. Kwa hiyo nikamwambia naondoka nazo, kwa sababu ni mimi si ndo nimekupa na umekuja ofisini kwangu tukazitoa kwa uaminifu nikakupa mimi, hizi naondoka nazo mimi. Kwa hiyo wakanigomea na wale watu walikuwa pale wakagoma kwamba hizi hela huwezi kwenda nazo, kesho saa 6 asubuhi njoo hapa twende wote benki tukafungua akaunti ambayo ni signatory. Mimi nakuja kufika saa 6, wao wameenda saa 2 wakachukua hela wakapeleka benki, wakaweka benki, waka nini, mimi hawakunihusisha. Nakuja mimi kujitokeza, wananiambia tumeshafungua na Rajabu yupo amesaini, sina nini na nini na nini. Ikaonyesha jinsi gani walivyokuwa waniamini mimi. Nikamwambia ni hivyo sawa. Hela nyingine nilizonazo mimi nikawa baki na milioni 9. Nikamwambia hizi hela nyingine nilizonazo mimi itabidi sasa tufanye utaratibu mwingine.